Oya. Vipi? Una shida gani wewe? Mbona kuna wakati maisha yako unataka kuishi ni tofauti na maisha tunaishi sisi na mwenzio? Hivi mtu anachezeaje hiyo bodi? Unajua hiyo bodi ina kitu hiyo. Mimi mwenye kalembo ngumi mawe. Mtaa mzima unajua kwamba hapa nikiamua kusebenza la kwangu linaheshimika, lakini mwili wangu ni wa kawaida. Lakini nini nautengenezea respect kwamba yeyote hawezi kuchezea ujapo mwili mdogo mdogo. Lakini angalia we mwanangu, una bodi kubwa. Oya, umepanda juu, umejaza misuli imeshiba. Kono zito hilo mwanangu, misuli kibao ya hapo mwanangu. Inakuwaje shida nakuletea tena nakuletea dharau mpaka watoto wa kike? Shida nini babu? Afu anakuja kwepesi wepesi mtoto wa kike anakuchezea na kukusagusa, anakuletea nyodo, anakuletea shit. Oya, nisikilize mwanangu, wewe mwili kuna watu wanautafuta mwanangu. Alafu angalia kazi unazozifanya wewe. Zichukulie poa hizi kazi unazozifanya, unafanya kwa ugumu sana mwanangu. Alafu kwa nini mtu anatokea kuletea dharau?
Mkubwa wa kazi. Si unajua tena mkubwa wa kazi. Pengine hapa mjini hatuna hata ndugu.
Acha ufala.
Hali.
Oya, nisikilize ndugu, niwe mwenyewe hapa mjini. Hapa mjini maisha unataka kuishi, jiheshimu mwenyewe. Ukianza kujijali, jijali mwenyewe. Jipende mwenyewe, jithamini mwenyewe. Wafu watu wengine watafuata. Ndugu, ndugu, ndugu kitu gani? Ndugu kitu gani? Mimi mwenyewe nilikuja hapa dada kipindi hicho, umeona ninavyoishi hapa? Dada si umeona hapo kule? Lakini kuna wakati mimi naishi tofauti mwanangu. Kama itoke kile kipindi hicho kina dingi hapo, mimi naishi peke yangu. Nyumbani mimi naenda natembea tu. Lakini maisha yanasonga, leo sister naishi na mimi naishi. Ajijali mwenyewe. Na kama shindwa basi, njoo kwa upande wangu, utaishi vizuri na utaishi vizuri tu na utaheshimika mtaani. Utafanya kile unachokitaka. Mbona unajiweza? Oya. Vipi? Una shida gani wewe? Mbona kuna wakati maisha yako unataka kuishi ni tofauti na maisha tunaishi sisi na mwenzio? Hivi mtu anachezeaje hiyo bodi? Unajua hiyo bodi ina kitu hiyo. Mimi mwenye kalembo ngumi mawe. Mtaa mzima unajua kwamba hapa nikiamua kusebenza la kwangu linaheshimika, lakini mwili wangu ni wa kawaida. Lakini nini nautengenezea?